Mradi huu wa bandari ya Mangapwani tunaita ni multipurpose port au integrated port. Ni bandari kubwa jumuishi, yani kutakuwa kuna bandari ya container terminal zitakuweko pale, lakini kutakuwa na bandari ya oil and gas terminal itakuweko pale eneo la Mangapwani. Tutakuwa na passenger terminal eneo hilo la Mangapwani, lakini tutakuwa na chelezo eneo lile la kutoa huduma za meli. Sasa presentation yetu wakati ambapo tumefanya boardroom ya Morocco, tumedeal kwanza na bandari au eneo lile la container terminal. Kama mnavyojua, nchi kama Zanzibar uchumi wake unategemea mafanikio ya bandari. Kwa hiyo kwetu sisi katika miradi ambayo ni kipaumbele ni mradi wa bandari pamoja na miundombinu ya barabara ambayo itaunganisha ile bandari. Kwa hivyo tunapoanza tutaanza na bandari ya makonteina, container terminal, bandari ya mizigo. Na kwa sababu itakuwa ni bandari ambayo tunaweza tukaita bandari smart port. Smart port maana yake ni bandari ambayo itakuwa mashine nyingi zinafanya kazi. Kwa hivyo direct jobs ambazo tunatarajia zitakuwa created pale ni 200 jobs, 200 ajira za moja kwa moja ni 200 kwa sababu itakuwa ni machinery intensive bandari hiyo, yani container terminal. Na kwa kuanzia zile direct zitakuwa 200, lakini kutakuwa na indirect ambazo ni 1000. Kwa hiyo tunatarajia katika eneo tu hili la kwanza ambalo ndilo tulilokwenda kulipresent, ajira za moja kwa moja ni 200 na ajira ambazo sio za moja kwa moja ambazo zitakuwa zinachagiza ufanyaji kazi wa ile bandari zitakuwa ni elfu.